Siku ya leo kwa sababu ya wewe kukubali kwenda msalabani. Mwambie Bwana wako asante. Mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa ajili ya familia yako. Asante hata waliotangulia mbele za haki, maana wale utakuja kuwaona huko mbinguni. Aliwafia kwa ajili ya wale, aliwafia kwa ajili yako wewe. Mwambie Bwana Yesu asante. Asante Bwana Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Neema yako imenifanya niwepo mahali hapa. Neema yako ya kukubali kwenda pale msalabani imenifanya siku ya leo niwepo mahali hapa. Neema yako imewafanya watu hawa wafike mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya jina lako. Ninakushukuru kwa ajili ya kujitoa kwako. Ninashukuru kwa ajili ya neema ya ule msalaba ulioutumikia ili mimi leo nipate kuokolewa. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakabidhi nafsi hizi, ninakabidhi roho hizi mikononi mwako saa hii. Acha ninapoenda kusemezana nao kwa kupitia Roho wako Mtakatifu, ruhusu masikio yao yakasikie, mioyo yao ikapokee, zisiwe zile mbegu zilizotupwa kwenye barabara, zilizotupwa kwenye mawe, zilizotupwa kwenye michongoma ambazo zitasukwasukwa, lakini Bwana zikawe mbegu ambazo zimepandwa kwenye udongo wa madhabahu yako ya Efatha. Acha Bwana wakalisikie neno lako Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yenu yanaendaje? Mfungo unaendaje? Mnafurahia mfungo? Mnafurahia mfungo? Mbona nyuso zimekunjamana hivi? Au nyumbani hamjatoka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mfungo ni sehemu ya shangwe jamani. Yaani mnabidi mnafurahi hata kama mna njaa. Bwana Yesu alisema jambo moja. Ukiwa umefunga unatakiwa upake mafuta, yani utokelezee, ili kwamba mtu anayekuona anaweza akasema usifunge. Lakini ni kwa nini anataka hivyo? Anataka aione furaha yako. Unapocheka na kufurahi, mfungo ule unaenda mbinguni vizuri sana. Yaani unakuwa na uzito fulani hivi. Kwa hiyo mfungo ni sehemu ya furaha. Mshangilie Bwana Yesu Kristo. Naona hii madhabahu imenipenda siku hizi mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na somo ambalo wengi mnalifahamu, lakini nataka leo niliweke kwa namna ile ambayo likae vizuri mbele zenu. Somo linaitwa Neema ya Msalaba. Neema ya Msalaba. Tunajua neema ni nini, tunajua msalaba ni nini. Neema ni ile hali ya upendeleo Mungu anayekupa. Ni ile hali ya upendeleo ambayo inatoka kwa Mungu. Ni aina fulani ya kibali ambayo Mungu anampa mwanadamu. Kwa sehemu yoyote ilipo neema, hakuna kitu kinashindikana. Kwa kwenye neema kuna msalaba. Lakini msalaba ni nini? Hapa ndo panapoleta shida sasa. Msalaba watu wengi wanaujua kama ni Yesu alitundika pale msalabani na mambo kama hayo. Kulikuwa na maana kubwa sana ya pale msalabani, na ndio maana nikalileta neno hili kwamba ni neema ya msalaba. Msalaba ndio umekufikisha wewe uwepo hapa. Bila msalaba sisi wote tusingeokoka. Bila msalaba sisi wote tusingepata wokovu wala uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba umekaa. Twende kwenye maana halisi ya msalaba. Msalaba zamani, kipindi cha Warumi, maana ndio lipoanzia, Ulikuwa ukitumika ni kama chombo cha adhabu kwa wale ambao wamehukumiwa. Kwa msalaba ulikuwa umewekwa pale kwa ajili ya adhabu yoyote. Mtu yoyote ambaye amehukumiwa anapelekwa pale msalabani kufanyiwa adhabu kwa Warumi. Lakini kihistoria zaidi ni kwamba historia ya kibiblia, msalaba ulikuwa actually hawakuwa wanaita msalaba, walikuwa wanauita mti. Na mnajua kwamba msalaba ni mzao wa mti. Kwa hiyo kwenye Torati akawa anasema kwamba alaaniwe yule alowekwa msalabani. Kwa hiyo zamani alikuwa mtu yoyote mwenye laana walikuwa wanamchukua wanamtundika kwenye nini? Kwenye mti. Kwa hiyo msalaba kwa maana ya Torati ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya Torati msalaba ni laana. Kwa hiyo yoyote aliyowekwa msalabani au aliyowekwa kwenye mti, yoyote alikuwa anaonekana kama ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa maana ya kiroho, leo hii tunaupokeaje msalaba? Msalaba ni madhabahu, na ni madhabahu ya Mungu aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Maana Golgotha maana yake ni fuvu la kichwa, ni sehemu ambao walikuwa wanafanyia huo uuaji wote. Lakini kwa namna ilivyo Golgotha, jinsi ilivyo, ni mahali pa juu, ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya juu sana kwa Yerusalemu, maana ni nje ya mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo ni mahali pa juu. Kwa hiyo zamani walikuwa wakienda kutoa sadaka sehemu yoyote, lazima wafike sehemu ya juu. Ile sehemu ya juu ndio inayotoa sadaka, na pale ndio wanapojenga madhabahu yao ili kuweza kunini? Kufanya ibada yao. Kwa hiyo msalaba, kwa sababu ulipelekwa Golgotha, ilikuwa ni madhabahu, lakini ni madhabahu ya Mungu mwenyewe, na aliweka hivyo ni kwa sababu ya kutuonyesha sisi jinsi gani anaweza kutoa sadaka kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tusome Wagalatia 3 kusukumia hili jambo. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Anasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Ndo pale niliporudi nikawaambia kwamba katika kipindi cha Torati msalaba ulikuwa ukionekana ni laana. Kwa hiyo kwa nini sasa imekuwa neema kwetu? Yupo ambaye alikubali kuwa laana kwa ajili ya maisha yako. Yupo ambaye alikubali kuchukua aibu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ndo neema inapoanza kuja kwamba kuna mtu alikubali laana kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu akikwambia wewe umelaaniwa, mwambie mimi sijalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna laana kwa mtu ambaye ameokoka. Wewe kama umempokea Yesu Kristo, wewe huna laana. Neno linasemaje Wagalatia? Narudia tena. Amesema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa nini wewe uwe na laana? Kwa nini utembee na laana? Neema ya kwanza ambayo tunapata kwenye msalaba ni hii hapa, kwamba yupo ambaye alitutoa kwenye laana zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimeufananisha msalaba na madhabahu? Kwa nini nimeufananisha msalaba na madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza tunapata kwenye Kutoka 30:1. Kutoka 30:1. Kutoka 30:1 inasema hivi: nawe fanya madhabahu ya kufukiza uvumba, utaifanya kwa mti wa mshita. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaufanya kwa mti wa mshita. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza Musa alipewa aifanye ilikuwa ni madhabahu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Aliijenga madhabahu ya mti. Sasa mfananisho ni upi? Madhabahu ilikuwa inajengwa kwa pembe miaka ile, na ilikuwa ina pembe nne. Jamani, msalaba una pembe ngapi? Msalaba una pembe ngapi? Msalaba una pembe nne. Kama ilivyo ya juu, chini, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa ikifananishwa. Na ndio maana Mungu hakutaka kufananisha kile kitu kikae vile vile kama kilivyokuwa. Mtakuja kuelewa mbele kwenye Waebrania alichokisema. Ila msalaba kwa jinsi ulivyo ulikuwa una pembe nne. Na madhabahu ya kwanza aliitengeneza kwa mti wa mshita, ambao huo mti aliuweka kwa pembe hizo hizo nne kwa ajili ya kuitoa sadaka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnanielewa? Yaani madhabahu ya kwanza Mungu alivyoitengeneza aliikusudia kwa ajili ya kutoa sadaka kwa kipindi ambacho Musa alichokuwa akiwawaza wana Israeli, akiwa anawaongoza. Kwa ile madhabahu ilitengenezwa kwa ajili ya kwa kutumia mti, na ule mti ndio ule ule ndio tunakuja kusema kwamba msalaba umetengenezwa kwa mti. Hiyo ni mfananisho wa kwanza. Msalaba umetengenezwa kwa mti, na huo mti ndio ambayo Mungu mwenyewe akasema kwamba kwa hili huyu utakuwa ni laana. Kwa sehemu ya kwanza mti unafananishwa na ile madhabahu ya kwanza ambayo Mungu alimfanyia Musa aifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuja kufananisha kwa mfananisho wa pili ni sadaka iliyotolewa pale. Sadaka iliyotolewa. Wa kwanza anasema kwamba ni mti na madhabahu iko na pande nne, sawa sawa na msalaba ilivyokuwa na pande nne. Lakini pointi ya pili ni sadaka iliyotolewa msalabani. Sadaka iliyotolewa msalabani. Hapa tutaenda kwenye Waibrania 9:11. Sadaka iliyotolewa msalabani. Waibrania 9:11. Waibrania 9:11 anasema hivi: lakini Kristo alikuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema, yatakayo kuwepo. Samani. Lakini Kristo akiisha kuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyokuwa ya ulimwengu huu, maana yake isiyokuwa ya ulimwengu huu. Hichi ndo kipengele cha kwanza ambacho nilichokuwa naongea kwamba Mungu mwenyewe alifanya msalaba kuwa, Mungu mwenyewe alifanya msalaba kuwa madhabahu. Anakwambia kwamba isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Sasa ilikuwa ya ulimwengu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni ya ulimwengu gani? Kwa Mungu aliufanya msalaba ili uonekane ni sehemu ya kutolea dhabihu. Sasa tunakuja kwenye ile pointi sasa, turudi, tunaenda 12. Anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake yeye mwenyewe, Iliingia mara moja, mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kupata ukombozi wa milele, kwamba wala si kwa damu ya mbuzi wala ya ndama, bali ni kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo Bwana Yesu kwenye msalaba alitoa damu yake yeye mwenyewe. Biblia inasema kwamba hii madhabahu haikufanyika kwa mikono, ilifanyika kwa nini? Kwa ulimwengu usiokuwa kwa nani ambayo sio ulimwengu huu. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba hata sadaka iliyotolewa pale ilikuwa sio ya damu ya mbuzi, ilikuwa sio ya ndama, ila ilikuwa damu ya kwake yeye mwenyewe, na ikiingia patakatifu pake mara moja tu. Msalabani pale palikuwa na madhabahu yoyote? Palikuwa na kanisa? Palikuwa na hekalu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi mnavyojua, pale palikuwa na sehemu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tulionyeshwa siku ile madhabahu zilivyokuwa. Baba akasema patakatifu, patakatifu, akaonyesha kuhusu patakatifu pakoje. Pale msalabani Goligota palikuwa na patakatifu, palionekana kuna hiyo sehemu. Lakini kwa nini anasema damu yake yeye mwenyewe ikaingia mara moja tu patakatifu? Ni kwa sababu msalabani ilikuwa ni madhabahu kamili ya Mungu ambayo iliifanya. Kwa macho ya wanadamu na wale waliokuwa wakimsulubisha Yesu pale waliona ni sehemu ya kawaida, lakini mbele za Mungu ile ilikuwa ni madhabahu ambayo ilifanyika kwa mkono wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mmeelewa hapo? Kwa madhabahu ni msalaba, kweli si kweli? Kwa jinsi nilivyosoma maneno haya mangapi? Madhabahu ni msalaba, kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hawa hamjanielewa kabisa kwamba madhabahu ni msalaba. Maana natamani muielewe alafu muijue kwamba kile kilichofanyika pale msalabani ni nini na Bwana Yesu anaweza kufanya nini juu ya maisha yako. Madhabahu siku zote, madhabahu. Naenda mstari wa 14, niruke kidogo. Hii 9:14, Waebrania 9:14. Anasema basi si zaidi damu yake Kristo, ya kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapa tunamuona, ndio maana nikasema madhabahu yoyote inatoa sadaka. Kwa sadaka iliyofanyika, kwa pointi ya sadaka ni kwamba tunamuona Yesu mwenyewe anajitoa yeye sadaka pale, lakini si kwa ajili yake yeye mwenyewe, ni Mungu alimleta. Ndio maana kwenye Yohana anakuambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Alimtoa kwa ajili ya nini? Ndio alimtoa kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtakuwa mmenielewa kuhusu madhabahu, basi madhabahu ni msalaba ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukienda pale Goligota palikuwa na misalaba mitatu, si ndivyo? Palikuwa na misalaba ya wezi na palikuwa na msalaba wa Yesu Kristo. Lakini kwa nini kama Mungu alitengeneza ile madhabahu, kwa nini aiweke madhabahu kama ile? Kwa nini asimweke Yesu tu peke yake pale akahukumiwa? Mungu alitaka kuonyesha kitu. Kuna utofauti gani kati ya misalaba ile mitatu? Hili ndo linapokuja kwamba tofauti ya mile misalaba, kwa nini Bwana kama Mungu alitaka hii iwe madhabahu yake, kwa nini awaweke wezi? Mungu kuna jambo alitaka kulionyesha. Kuna tofauti ya misalaba hii mitatu. Naenda kwenye maisha ya kawaida sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anakutana na matatizo. Tuseme mtu ambaye anakumbana na tatizo ambalo tuseme ugonjwa. Magonjwa si kila mtu anayapata. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu si anapata magonjwa, si ndivyo? Pale Mungu anatuonyesha nini sasa? Hili ndo anaoenda kutuonyesha. Wewe unapata magonjwa ambao umeokoka, na mtu ambaye hajaokoka anapata magonjwa. Vile vile mko sawa. Sasa ndo tunapokuja utofauti wa ile misalaba mitatu ambayo Mungu aliiweka pale. Maana aliruhusu ile misalaba iwepo. Wakati wamekaa msalabani na Yesu anapewa siki, kuna mwizi mmoja alisimama akamwambia Bwana Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe hapo. Si ndivyo? Lakini kuna mwizi mwingine upande wa pili akasema hivi, sisi tumefanya makosa na huyu hana makosa yoyote. Huyu alitambua na huyu mwingine akamshutumu, si ndivyo? Ndivyo sasa maisha yetu ya sasa. Wewe umemkubali Yesu Kristo na kuna yule ambaye hayupo ndani ya Yesu Kristo. Neema inakujaje sasa hapa? Wewe unayemkubali Yesu Kristo na kumwangalia Yesu Kristo, pale sasa ndo kunakuja wokovu. Baada ya yule kusema kwamba huyu hajafanya kosa lolote, katika ufalme wako Bwana Yesu unikumbuke. Katika ufalme wako unikumbuke. Lile ndo neno ambalo lilimfanya akamwambia, nikifika kule mbinguni na wewe utakaa kwenye upande wangu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi maisha ya wokovu ambao sisi tunauangalia msalaba ndo sawa sawa na wale waizi wawili. Maana sisi tulitoka dhambini. Tuseme hivi, wote hapa tulikuwa dhambini, si ndivyo? Na tulitenda dhambi, si ndivyo? Sasa yule mwizi alokubali ufalme wa Mungu ndio sisi hapa. Mwizi ambaye alimshutumu ndio wale ambao bado hawajalipokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana Mungu aliruhusu msalabani pawepo na madhabahu ambayo imesimama katikati, huku pembeni pakiwa na nini? Na watu ambao wana uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinaeleweka? Maana naona kama nawapeleka sana mfungo na huu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, sisi tuliookoka ni yule mwizi alokubali akae kwenye ufalme wa Mungu. Tunaweza tukawa tuna matatizo sawa, maana wote wale ni wezi. Tunaweza tukawa tuna matatizo sawa na yule ambaye hajaokoka, lakini tatizo letu tukimkubali Mungu, tukiukubali ufalme wa Mungu, tutapokubali tu matatizo yetu yanaisha na tunapewa na sisi kuketi pamoja na mfalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye ule ufalme sisi tutakuwepo kwa sababu tumekubali. Kwa misalaba hii mitatu Mungu alitaka kufananisha maisha yetu ya kawaida. Ndio maana aliruhusu misalaba yote mitatu iwepo. Msalaba wa mwizi wa pembeni ambaye alimkataa Yesu, na msalaba wa mwizi wa pembeni ambaye alikubali ufalme wa Mungu. Kwa sisi tuko katika ufalme wa Mungu. Hiyo neema ya kwanza ambayo mwizi aliipata, na huo ndio utofauti ambao Mungu aliweka kwenye hii misalaba mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini msalaba wa Yesu? Kwa nini msalaba wa Yesu? Tunaenda kusoma Luka 23:26. Yaani nahisi na waburuza. Mnanielewa kweli? Kuna mambo kadhaa yalifanyika katika msalaba. Bwana alipoambiwa aende msalabani, alianza kwanza kutwishwa msalaba ili aufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alianza kutwishwa msalaba. Kwa tunaenda kwenye Luka 23:26. Anasema hivi, Na walipokuwa wakiondoka, walimkamata mtu mmoja, Simioni Mkirene, alikuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba achukue nyuma yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini msalaba wa Yesu? Ndio hizi sababu. Ukiwa umekubali msalaba, kuna mambo yatakutokea, na mambo yenyewe ndo haya, kama msalaba wa Yesu ulivyokuwa. Kuna mtu lazima ashurutishwe kwa ajili ya msalaba wako. Wewe unawezekana ukaona hili ni tatizo, hilo ni msalaba kwako, maana ni uzito kwako. Kuna mtu atashurutishwa kwa ajili ya msalaba wako. Hii ndo neema ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya msalaba wa Yesu Kristo. Kuna mtu anashurutishwa kwa ajili ya Yesu, ambao kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu alisema kila mtu ajitwike msalaba, kutokana na ufahamu ya kuwa mtu anashurutishwa kwa ajili ya kuubeba msalaba wako. Hichi kipengele ambacho ni Luka anasema kuna mtu atashurutishwa kwa ajili yako. Point hiyo. Kuna mtu atashurutishwa kwa ajili yako. Bwana Yesu alisema kila mtu ajitwike msalaba wake kutokana na ufahamu, kutokana anafahamu fika kuna mtu atashurutishwa kwa ajili ya kubeba msalaba wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kuna siku alisema mtu ambaye ananistahili ajitwishe msalaba wake. Kwa nini alisema vile? Ni kwa sababu alijua kabisa sisi hadi leo tuko pale pale katikati ya msalaba. Je, umekubali kuubeba msalaba? Sisi ni wale wezi wa pembeni, kama nilivyosema kwa mfano. Sisi ni wale wezi wa yule mwizi wa pembeni aliyokubali ufalme wa Mungu. Sasa unapokubali kuubeba ule msalaba, kuna mtu atashurutishwa kwa ajili ya msalaba wako. Jana niliwaambia kwamba mkubali kuchukua majukumu ya kile ambacho umekikosea. Kama ulikosea jambo, kubali kubeba majukumu. Ndio msalaba ulivyo. Tatizo lolote unaolipata kwako ni msalaba. Kwa ule msalaba ubebe kama ulivyo. Inawezekana unakuja hapa kuna mambo hayajakaa sawa nyumbani. Mume hayuko vizuri, watoto wanaumwa, ndugu wanaumwa, wengine wanakatazwa hata kuja ibadani. Ule ni msalaba ulioubeba. Lakini ukiukubali na kuubeba, ukaukubali na kuukumbatia ule msalaba, kuna mtu atashurutishwa kwa ajili yako. Nimewahi kuona watu wengi, unakuta kuna wamama wengi, sasa inawatokea wamama wanaokatazwa kuja kanisani kwa ajili ya waume zao. Unakuta anaenda anaenda anaenda, lakini kuna mtu anashurutishwa huko huko, kuna mtu anashurutishwa kati ya marafiki zake. Unakuta labda anaweza akakaa yule mume akaanza kusimulia story, bwana mimi mke wangu anapenda kweli kwenda kanisani na nini na nini hivyo. Anaanza ile story, kumbe ni Mungu kairidhia itoke hapo. Rafiki yake anamwambia, kwa hiyo unataka mke wako angekuwa aende kwa wenye ukahaba ama akienda kanisani ndo vizuri, si ndio anakuombea? Kwa hiyo akitoka pale akili yake tayari inakuja, yule mtu kashurutishwa kwamba hilo jambo alifanya. Ndio unakuta mtu anakuja kukwambia, mimi nimekuruhusu wewe unaenda tu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu atashurutishwa ukikubali kuubeba msalaba, atashurutishwa kwa ajili ya tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya pili ni hii Luka kwenye mstari hii Luka 23:26 mstari wa 27 anasema hivi: makutano makubwa ya watu wakamfuata, na wanawake walikuwa wakijipiga vifua kuomboleza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alijua kabisa utapojitwisha msalaba wako kuna mtu atakuja kuomboleza kwa ajili yako. Mili si inaeleweka? Iko hivi. Hivi hamna mtu ambaye amewahi kukufuata? Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Jana niliota kwa ajili ya kitu fulani hivi, kina hichi na hichi na hichi kinakutokea wewe. Hamjawahi kuona hiyo? Haijawahi kuwatokea? Ile ni Bwana Yesu mwenyewe anaruhusu huyo mtu. Wengi wetu tunakosa ufahamu. Unapoonyeshwa habari ya mtu, ina maana Mungu amekuamini wewe umuombee huyo mtu kwa ajili ya tatizo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu amekuamini wewe kwa ajili ya tatizo la huyo mtu. Kwa si vizuri sana kwenda kumwambia. Ni vizuri sana ukae chini kumwombea huyo mtu kwa ajili ya ile tatizo liloonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hichi sasa kinachoenda kufanyika. Kuna wamama watawekwa kuomboleza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kuubeba ule msalaba, kuna wamama, yani kuna watu watawekwa kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kukuombea wewe, kwa ajili ya lile tatizo lako. Ila hiyo inakuja tu endapo utakubali kuubeba ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Sinaeleweka hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Kwa kupitia kubeba msalaba, maana hizi zote ziko hapa hapo kwenye Luka. Nadhani itakuwa Luka kuanzia ukisoma nyumbani kwako. Maana nataka niende haraka haraka ili mwai kuondoka. Utaenda Luka 26 ile mpaka 43. Huku kote yameandikwa haya. Yesu anatangaza msalaba, anatangaza msamaha. Pale msalabani alitangaza msamaha kwa ajili ya yule mwizi. Kwa hiyo wewe ulivyokubali kubeba ule msalaba, kuna msamaha unatangazwa kwa ajili yako. Na alitangaza kwa yule mwizi akamwambia, ufalme nikifika kule mbinguni, nikikaa kwenye kiti changu cha enzi, upande wangu wa kuume, wewe utakaa upande wangu wa kuume. Na yeye alimuofa mtu kitu. Kwa hiyo Yesu anatangaza msamaha pale ambapo wewe unakubali kubeba ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi ya Yesu yaliraruliwa, lakini haitoshi, haishii hapo. Aibu yako inaenda kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakubali msalaba kuubeba, ina maana aibu inaenda kuondolewa. Kwa nini? Bwana Yesu walichukua nguo wakamwacha uchi. Zile nguo zilichanika na zilikuwa zina damu nyingi. Cha kushangaza, hizo hizo nguo ziliwekwa pale chini zikapigiwa kula. Yaani wale waliokuwepo wamemwadhibu wenyewe na damu walikuwa wanaziona, lakini walizipigia kula zile nguo. Kwa hiyo kwa nini? Ni kwa sababu aibu aliyokuwa nayo Yesu ilithaminishwa zaidi ya vile ambavyo alivyovuliwa. Kwa aibu yako inaenda kuondolewa kutokana na nini? Umeuangalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi kitu watu wengi wanakikimbia. Usikimbie dhihaka au mizaha. Tumekuwa na watu wengi sana wanakimbia hichi kitu. Pointi ni kwamba watu watakufanyia dhihaka ukiubeba msalaba. Watu watakufanyia dhihaka, lakini usiangalie dhihaka ya kuubeba ule msalaba. Tukimwangalia Sara, alikuwa na msalaba wake, alikuwa azai, si ndivyo? Walimfanyia dhihaka Agai mtoto wake. Yaani fikiria, uzai mpaka uzeeni, mpaka mtoto mdogo anakudhihaki. Lakini Biblia inasema hivi, aliibeba amani mpaka ahadi ya Mungu ilipotimia. Kwa hiyo utapoubeba ule msalaba bila kuogopa dhihaka yoyote, Mungu anaiangalia. Alafu majibu yako baada ya pale yanaenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unapata utambulisho. Utapata utambulisho. Jina lolote wataokupa kwa ajili ya kubeba msalaba, lolote lile, ni utambulisho kwako. Kwa nini? Yesu alisulubiwa msalabani, watu walimwangalia kama alivyo na wakamsema kama alivyo. Wengine walisema huyu ni mzambi sana, wengine walisema walioyasema. Lakini utambulisho alioupata pale, alipofufuka tu, watu wote walijua kwamba huyu jamaa amefufuka. Yule aliyokufa msalabani siku ile amefufuka. Kwa hiyo tatizo lolote unalopitia, libebe, likumbatie kama lilivyo. Acha watu wakupe dhihaka, acha watu wakuseme, lakini ule ndio utambulisho wako. Mama ambaye azai akija kuzaa kama Sara, leo hii tunamuongea kwenye Biblia, tunamuongea hadi leo, miaka 90 amekuja kuzaa leo. Unaona kabisa utambulisho Mungu alikuwa anautengeneza kwa ajili yako. Kwa utapokubali kuubeba ule msalaba, fahamu ya kuwa ninaoubeba jambo hili linaenda kuisha, na litapokuja kuisha ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi ndo neema za msalaba. Hizi ndo neema za msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndo neema za msalaba. Neema ya kwanza, upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Neema ya msalaba ya kwanza ni upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Tunasoma kwenye Waefeso 2:16 mpaka 19. Waefeso 2:16 mpaka 19. Mimi nitasoma 16 tu peke yake ili muelewe nini kinaendelea. Anasema hivi: akiwapatanisha wote wawili, Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na uadui kati yetu na Mungu. Kama ukisoma Biblia ukitoka hapo katikati kote palikuwa na ukimya sana. Hapakuwa na neno la Mungu, hapakuwa na manabii mpaka alipokuja Yesu. Ni miaka mingi sana ilipita. Lakini ule uadui kati ya Mungu na mwanadamu ulifishwa na msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ulikuja kutupatanisha sisi na Mungu wetu. Kwa msalaba ni sehemu ya pekee ya upatanisho. Ndio ninapokuja kurudi kwamba msalaba ni madhabahu. Kwa nini? Ni kwa sababu madhabahu inatupatanisha na Mungu. Na msalaba ulisimama kama madhabahu siku ile. Kwa hiyo ulitupatanisha kati ya sisi na Mungu wetu. Na kwa sababu hiyo tunapata kuita wana wa Mungu kwa kupitia huu msalaba. Tunapokuwa na makosa tunaitia damu ya Yesu, inatusafisha, tunajisogeza mbele zake, si ndivyo? Maana Mungu ni adui wa dhambi, hapendi dhambi. Kwa hiyo tunapokosea tukiitia damu ya Yesu, pale pale tunaanza kutakaswa, tuna uwezo wa kumsogelea Mungu. Ndio maana sisi Efatha tuna kawaida kamoja, tunaanza kujitakasa kwa damu ya Yesu, tukitoka hapo ndio tuna uwezo wa kumwita hata Roho Mtakatifu aje. Ile ni kwa sababu tumetengenezewa utaratibu wa kupatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili Damu ya msalaba kwa mambo ya mbinguni na duniani. Neema ya msalaba imetupa damu ambayo ni kwa ajili ya mambo ya mbinguni na ya duniani. Tunasoma Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20. Wakolosai 1:20 hadi 23. Ukipata muda utasoma mwenyewe. Ila mimi nitaenda kusoma 20 kwanza. Na yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba, na msalaba wake. Kwa yeye ikawa ni vitu vilivyopo juu ya nchi au vilivyopo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii damu ya msalaba ilileta upatanisho. Kama tunavyosema miaka ya zamani walikuwa wanamchukua mbuzi au ng'ombe. Ukiwa na dhambi yoyote, unamleta mbuzi au ng'ombe, unampeleka pale kwa kuhani, alafu wewe sasa unaanza kuzisema dhambi zako. Unamtwisha ule ng'ombe kwamba mimi dhambi zangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Unapomtwisha yule ng'ombe, yule ng'ombe anapoenda kuchinjwa pale madhabahuni, ile damu inapomwagika, ina maana wewe umefanyika patanisho. Sasa kwa kipindi kile lilikuwa ni patanisho la nini? La hapa ulimwenguni tu. Lakini Bwana Yesu alipofanyika pale msalabani, alitufanyia vitu viwili. Cha kwanza, upatanisho wa mbinguni, na pili, na juu ya nchi. Kwamba damu ya Yesu inatupatanisha hadi na vitu ambavyo umekosana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu inawezekana ukaona hela ikujii ukitumia hii damu ya Yesu ambayo ni damu ya msalaba, nakwambia hela inakuja. Maana damu inafanya upatanisho. Kwa maombi mengi sisi tunayoomba mara nyingi, ngoja tu niwafunulie ni hivi, sisi mara nyingi tunaombaga rehema kwa kupitia damu ya Yesu, tunamfuata Mungu tu. Mungu tu ndio tunaona Bwana huyu tunaweza kupatanishwa naye. Lakini leo nawapa hivi, hata vitu vya duniani unaomba kwa damu ya Yesu na vikaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mapepo tunayatoaga kwa damu ya Yesu? Kwani si anatoka? Kwani hatuwezi tukaita hela kwa damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Au kitu kipya kwenu? Neno, narudi kwenye neno. Anasema hivi, na kwa yeye akavipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikawa vitu vilivyopo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa kupitia ile damu yake ya msalaba ana uwezo wa kuvipatanisha vitu vilivyopo duniani na mbinguni. Kama kile ambacho kimekukimbia wewe, ukiitia damu ya Yesu, ukiitia upatanisho wa damu ya msalaba, Bwana Yesu asifiwe, vitakuja. Ulikuwa uolewi, itia damu ya msalaba, itakuja. Maana damu ya msalaba inaenda kuondoa uovu uliokuwepo, itaenda kufanya ukombozi na itaenda kufanya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kuna magonjwa Mtume na nabii kuna siku alifundisha, na hata kuna siku yote anaondoka. Ukimwi hivyo hivyo, magonjwa yote unayojua ya damu, tumia damu ya Yesu. Presha, tumia damu ya Yesu.
Ile ndo Mungu anakupatanisha nayo. Yaani ni hivyo, ipo hivyo. Lakini kuna magonjwa mengine, nakumbuka alizungumza kuhusu magonjwa. Akasema hivi, magonjwa mengine ni tabia, magonjwa mengine yanakuja kutokana na imani. Usipokuwa na imani, gonjwa linakuja. Hasira tulizonazo, unakuta unakuwa na hasira, kuna mambo fulani yanakuja. Kwa hiyo damu ya Yesu inafanya upatanishi hata kwa vile ambavyo vimefarakanishwa na wewe. Anafisha ule uadui uliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye msalaba tunapata nini? Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia msalaba, kupitia neema ya msalaba tunapata msamaha. Tunapata msamaha. Kupitia msalaba tunapata msamaha. Tutaenda hapa hapa Wakolosai 2:13. Kupitia msalaba tunapata msamaha. Wakolosai 2:13 mpaka 14. Hii nitaisoma yote maana ni fupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, kwa mwili wenu, aliufanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongemelea msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hukumu uliokuwa nayo, Mungu anatangaza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Efatha, tumekuwa tuna wimbi kubwa sana la watu ambao wamehukumiwa, wamepelekwa jela na wengi wanatoka. Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini? Sio kwa sababu ya vile walivyovifanya, ni kwa sababu walikubali msalaba. Na kwa kukubali msalaba, tunaambiwa pale anatoa hati zote, lawama zote, anazipeleka wapi? Msalabani. Kwa nyinyi mnabaki bila nini? Hatia yoyote. Na ndio maana unakuta watu wengi wanatoka kwa sababu hatia ilishapelekwa wapi? Msalabani. Hukumu zake zote zilishapelekwa msalabani. Na pale msalabani Yesu hayupo. Kwa hizo hatia hazipo. Kwa nini uwepo na hatia na kati imepelekwa msalabani, na hapo msalabani Yesu hayupo? Yesu uko mbinguni, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika msalaba tunapata msamaha. Katika msalaba tunapata msamaha. Kama ukisoma hiyo Wakolosai utaielewa zaidi. Ninaenda kwenye pointi ya mwisho ambayo msalaba ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Hapa tutasoma Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto 1:18. 1:18. Waraka wa kwanza wa Wakorinto 1:18. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la msalaba kwa wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu alikwambia beba msalaba wako? Ni kwa sababu anajua Ipo nguvu kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hati zote alizigongelea msalabani. Mambo yote yaliisha msalabani. Alipokata roho akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msalaba ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi hadi siku ya leo. Msalaba ni sehemu ambapo sisi Wakristo tunapatia nguvu yetu. Sisi Wakristo tunasimama kwa ajili ya ile nguvu ya ule msalaba. Kwa kuna neema kubwa kwenye ule msalaba. Kama mlikuwa mnaona msalaba ni sehemu tu ya Yesu alifia msalabani na vitu kama hivyo, kutokana na historia ya Biblia, msalaba ni kitu cha ajabu sana. Msalaba ndo sehemu ya kupeleka mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunaenda kupractice kitu kimoja. Tunaenda kufanya kitu kimoja. Leo tunaenda kufanya kitu kimoja. Kila mtu ana jambo lake amelibeba moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu ana tatizo lake. Leo tunaenda kumtofautisha yule mwizi ambaye alienda mbinguni na yule mwizi ambaye alienda motoni. Nadhani alienda motoni. Hana historia baada ya pale, ila Bwana Yesu huyu mwingine alimwambia ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kutofautisha hiyo. Biblia inatuambiaje? Ichukueni mizigo yenu itukeni pale msalabani, si ndivyo? Sasa leo tunaenda kutua mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Tuione ile neema ya msalaba. Hivi vitu vinne natamani vikupotokee wewe. Kwa kila mtu ana jambo lake, najua. Kila mtu ana matamanio yake. Yale matamanio yapeleke msalabani. Kama unajua msalaba ni nguvu ya Mungu, basi yapeleke pale. Kama unasumbuliwa na mizimu, ipeleke msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa namuombea mtu. Nilipomwombea nikakumbuka neno hili. Nikafanya jambo moja, nikamwambia hii mizimu nawapeleka sasa hivi msalabani. Ikasema a. Nikamwambia leo nawapeleka msalabani. Nilipopeleka pale, nilichokishangaa yale maumivu ambayo alikuwa anapitia Yesu pale ndo nilikuwa naisikia kwa. Maana niwarudisha kipindi kile kile, na wao wanajua kabisa lile jambo lilikuwa liwezekani. Kwa mizimu pia inaogopa, mapepo inaogopa. Yaani hakuna mtu ambaye anapenda kwenda pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matatizo ukiyapeleka pale msalabani yamekwisha. Maana pale alisema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, Nauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu juu, na kazi yangu, na kazi yangu nainua juu, na kazi yangu nainua juu, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia kazi yangu juu, na afya yangu, na afya yangu nainua juu, na afya yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia afya yangu juu, uzao wangu, uzao wangu nainua juu, ribosekeke, uzao wangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia uzao wangu juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako siku ya leo, najisogeza mbele zako, najisogeza kunako msalaba, na matatizo yangu yote nayaleta msalabani, nayatwika msalabani, nayagongelea msalabani. Chochote kinachonisumbua ninakigongemelea msalabani. Siku ya leo ninaleta msalabani, ninaleta msalabani, maana msalabani kuna upatanisho, maana msalabani kuna nguvu ya Mungu. Baba, najileta mimi mwenyewe pale msalabani. Fadhaa zangu ninakutwika wewe, fadhaa zangu ninakutwika wewe pale msalabani, pale msalabani. Leo hii ninajisogeza pale msalabani, maana mambo yote yamekwisha msalabani, na hili tatizo ninayoenda nalo nalileta msalabani, na leo likaishe pale msalabani. Peleka tatizo lako mbele za msalaba. Rabakata ya karamakuta yekeseke ribosaka ya karamande rebosa rabakuta yekeseke ribosia riboyende remakata rabosaya ribosa kara ramande rebosa rabakuta yekeseke ribosaka ya kara ramande rebosa rabakuta yekeremanda rabakata rabosaya. Yote ninayopitia ninayaweka msalabani. Riko saka ya kataa pale uliposema imekwisha. Ribo sakarabayanda ramakuta rabosia. Maana msalabani ni madhabahu iliyofanywa si kwa mikono ya mtu, Ni kwa mikono yako. Rabakata rabosia ribeanda rabakuta rabosai. Ninaipeleka tabu zangu na fadhaa zangu, ninaziweka msalabani. Yekerebosa rabakuta rabosai, yenderebosa rabakuta rabosika, maana ndipo yatakutana na nguvu ya Mungu. Ribosa kayanama nama karama kayara mandere ribosa yekere ribosa rabakuta rabosai yekeseke ribosika rabakata ramayande ribo shantara ramande ribosa rabakuta yakarabakata rabosai yekeseke ribosika rabayanda rabakuta rabakatara ramande ribosa rabakuta yekeseke ribosia. Kila nilicho nacho ninakileta msalabani. Riko saka ya karabosa rabakuta yekeseke ribosia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya msalaba, nguvu ya ile sadaka iliyotolewa, hapakuwa na madhabahu yoyote iliyoweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Hadi madhabahu aliyoitengeneza Suleimani, pazia lilipasuka. Ni kwa sababu ni madhabahu pekee iliyokuwa na nguvu, na ni madhabahu pekee iliyokuwa na nguvu ya Mungu, na Mungu aliiridhia. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaeleweka? Mnapopeleka tatizo lako, ujue unaipeleka tatizo kwenye madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu zote, na ndio maana pazia ilikustahimili, na ndio maana leo hii tunamuita Yesu Kristo sio sanduku la agano lililowekwa kwa pale nani, pale kwenye ile madhabahu. Kwa nguvu iliyoko pale msalabani ni nguvu kubwa sana. Ndio maana anasema msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa unapopeleka, amini kabisa, ninalitweka ili tatizo limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tunaenda kufanya jambo jingine. Lile jambo ambalo kila mtu ana jambo lake moyoni, si ndivyo? Leo tunaenda kufanya upatanisho na lile jambo ulikuwa umelikosa miaka na miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nishawaambia ile madhabahu ina nguvu sana. Unapoenda kupeleka, lipeleke jambo lako, alafu uamini limeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninajua pale msalabani ulifanya upatanisho wa kwangu mimi na Mungu wangu. Ulifanya upatanisho na vitu vyote vya ulimwengu huu na kule mbinguni. Kwa hiyo leo hii ninapopeleka hili tatizo, mbinguni wajue na dunia ijue kwamba hili tatizo limekwisha. Bwana Yesu, ninajua ulichokifanya msalabani, naijua nguvu ya msalaba, na leo hii tatizo.